69 Media exclusive update.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa 69 Media, karibu sana na kukaribisha kwa mara nyingine tena tukiwa hapa kuzungumza na watu mbalimbali, lakini ukaribishe wewe kwenye channel yetu pale ya YouTube, fika pale inaitwa kama 69 Media, lakini pia kwenye kurasa mbalimbali za kijamii kama Facebook, X, TikTok kote unapatikana kama 69 Media TZ. Mimi naitwa Ali Adabu 13 na leo kwenye meza hapa niko na Sam Mtumishi.
Yeah.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Mmoja kati ya watu ambao nilikuwa natamani kuwa nao na kuzungumza nao ni wewe.
Naam. Ndio.
Kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii, nikasema sasa kupata ufafanuzi zaidi lazima nikutane na wewe ili watu wapate kufunguliwa ama kufahamu vitu kadhaa ambavyo unakuwa ukivisema kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Ni sahihi.
Watu wasiofahamu Sam Mtumishi wa kufahamu kwa namna gani?
Na yani Sam Mtumishi ni mtumishi wa Mungu. Sababu wengi wana utumishi na mambo mengi. Unaweza kuwa mtumishi lakini utumishi wa umma, ukawa mtumishi, ila mi ni mtumishi wa Mungu. Kwa huwa nasaidia watu kimaombi pia. Sababu Mungu alinipa talanta kumuona mtu na kujua kipi kinamsumbua. Yaani nikikuona tunakuwa natambua kwamba huyu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi.
Yaani kwa hiyo macho yako ukimtazama mtu kwa mara ya kwanza unajua huyu yuko moja mbili tatu.
Ndio. Yaani hata akiwa mbali sio lazima tu hata nikiona naye, ili mradi hata nikiona picha nakuwa natambua huyu ana yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio.
Sasa moja kati ya mahojiano ambayo niliwahi kuyashuhudia kwenye mitandao ya kijamii, ulisema Tanzania kwenye sekta nzima ya filamu ama tasnia ya maigizo huenda kukatokea na kitu cha simanzi ambacho kitafanya watu au Watanzania wote waingiwe na simanzi.
Ndio. Ndio.
Na baada ya masiku kadhaa, ni kweli kabisa tukaona kifo cha waigizaji.
Ndio.
Alianza kufariki mwigizaji mzee wetu Pembe, lakini baadaye akafariki mama yetu Grace Mapunda.
Ndio. Ndio.
Watu wamekuwa na maneno mengi sana mitandaoni juu ya utabiri wako.
Ndio. Ndio.
Kipi hasa ulikiona ulikipata na ukaona kwamba tasnia huenda ikapata msiba?
Na sio mara ya kwanza, najua hata mara mwaka huu mwanzoni kuna media fulani iliwahi kunifuata kaniuliza yapi atakayojiri, na yote ambayo niliyaongea kuhusiana hata na yale magonjwa ya macho nini, yote yalitokea. Huwa kuna na uwezo wa kuona kinachokuja na kilichopita na kilichopo. Kwa uwezo huo huwa Mwenyezi Mungu kanipa. Na utabiri ni maono ya Mwenyezi Mungu, sio kitu ambacho mtu anaweza kafikiria tu akasema kitu fulani kesho kitatokea. No, ni Mwenyezi Mungu anakuonyesha kitu kwamba kuna kitu fulani kinakuja. Kwa sema tunakuwa tupate nafasi kubwa ya kuweza kuambia jamii kwa tahadhari, sababu kila mmoja anachukua kwa taswira tofauti, mwingine anachukulia mawazo tofauti, lakini kitu kikipangwa kimepangwa. Sababu hata Farao aliota tu ndoto akaogopa, akaita watu watafsiri wote waje wamtafsirie, kwa sababu alijua ndoto ndo wage naongea kitu, umeelewa? Kwa kitu huwa kinakuja, unaletewa tu kwamba kuna kitu fulani kitatokea. Kwa vingine huwa tunakaa kimya kwa sababu jamii kila mmoja na mawazo tofauti, utakavyoamini tofauti na mwingine atakavyoamini, sababu kila mmoja na imani yake. Mimi ninachokiamini, mimi namwamini Mungu ni mmoja, na wewe unamwamini Mungu, kila mmoja anamwabudu kwa njia anayojua yeye. Ndio.
Okay, wakati unatoa hiyo tafsiri au unatabiri, watu walikuchukulia kwa namna gani? Yaani ukisema kwamba Tanzania huenda ikapata simanzi kwenye tasnia fulani, Watanzania walichukuliaje ile taarifa kwa mara ya kwanza wakati umeitoa kabla hata ya msiba kutokea?
Ndio. Yani unajua mimi bahati mbaya huwa sizingatii maneno ya watu, huwa nazingatia kile muhimu na ambacho kina uwezo wa kunijenga ili nitoke niliposema pale. Kwa kuna wengine waliongea, huwa nafuatilia sana, lakini huwa na tabia ya kwamba na hacha yapite, kwa sababu nishafikishwa ujumbe. Mwenyezi Mungu kaitenda jinsi alivyonituma na kikatokea. Kwa huwa mara nyingi nikishaongea huwa nakaa chini. Mimi huwa ni mfuatiliaji sana wa vitu. Kwa nikiona itakavyopokelewa ndivyo hivyo.
Unajua katika ulimwengu wa leo hata uwe mzuri kiasi gani huwezi ukapendwa na wote, na hata uongee mema kiasi gani hayatopendwa na wote. Kuna wale ambao watayapenda na kuna wengine ambao watayapuzia. Kwa hili uweze kupiga hatua na kuendelea, unapaswa kuangalia kipya ujumbe upi wa Mwenyezi Mungu ukakupa ili ukitoe, sababu kila unapoziba pengo ya wanaoongea watu huwezi ukafika hatua yoyote ile, kwa sababu anayekukanyaga ili usitembee anajisahau na yeye kasimama wakati huo.
Okay.
Kwa mnakuwa wote hamtembei.
Okay.
Ndio.
Sawa. Moja kati ya comment ambazo pia niliziona wakati ile post yako imeenda viral baada ya msiba kutokea, wakasema kwa nini sasa hakutoa taarifa labda kwa familia ya wale walengwa? Maanake kama unatabiri unapata nafasi ya kufahamu kwamba mtu fulani na mtu fulani ataondoka duniani.
Ndio.
Kwa nini hakuna nafasi ya kuambia labda familia kujiandaa ama kwa namna moja au nyingine, au ingeleta kwa kasi kwako na baadhi ya familia ambazo zimekumbwa na msiba?
Unajua kilichosababisha sikuweza kuface kabisa familia hii, familia au msanii huyu, msanii huyu atakuwa hivi. Mfano hii issue ya Grammy ambao Diamond alipeleka wimbo wake. Niliulizwa kwenye hiyo media, nikawaambia hatofaulu kwa sababu ya watu waliopo waliomzunguka. Ile nilienda direct kwa sababu aliniuliza direct.
Okay.
Lakini hii aliuliza kipi kitatokea kwao. Ikabidi niongee kile ambacho kipo. Umenielewa? Lakini hata nyuma ile ambao masuala ya maradhi niliongea kwamba itatokea sehemu fulani. Zipo kwenye mtandao wa kijamii uzuri. Lakini swala la msiba, swala la mtu kuondoka ni swala zito. Unapoface mtu kwamba hivi, mimi katika huduma kuna wengi nawaambia hadi familia zao kwamba hichi na hichi kitampata mtu fulani. Lakini inakuja maneno tofauti mpaka na unashindwa kufanyaje? Unashindwa kuongea, inabidi unakaa, unatulia, unaacha yapite. Kwa kwenye story ndo wale wanasema hii hapa mtumishi Sam alisema.
Baada ya sasa jambo lishatokea sasa ndio tunakumbuka bwana alisema familia fulani.
Jambo lishatokea. Kwa huwa natamani sana kuyaongea, lakini naangalia ni kwa wakati gani na ni wapi. Kila jamii na fikra yake. Ndio maana huwa nasema siweki wazi kwamba fulani ata hivi. Nasema kitu fulani kitatokea kwa wakati fulani, na kila nikisema lazima inatokea, sababu ni agizo, ni maono naona.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kuna namna yoyote ya kuzuia ambacho unakitabiri?
Unajua alichopanga Mungu mwanadamu hawezi kupangua, ila unachoweza kukiomba ni Mwenyezi Mungu apunguze adhabu juu yetu, lakini kumzuia kwamba Mungu usifanye hichi inakuwa ni ngumu sana.
Kwa hiyo hakuna namna ya kuzuia kwa sababu Mungu ndo anapanga.
Ndio. Yeye ndo anapanga na yeye ndo anatoa agizo.
Lakini unafahamu kwamba mtu fulani anakumbwa na kitu fulani.
Yeah.
Unafahamu, lakini kumwambia huwezi.
Najua kabisa. Yaani hata wewe mwenyewe unaweza kuambia ukitoka hapo utakuwa hivi.
Mimi naomba usiniambie. Naomba usiniambie kwa sababu huenda likawa baya na nikashindwa hata kutoka nikabaki humu ndani.
Naam. Naam.
Sawa. Una utabiri fulani ambao watu wakisikiliza unachokizungumza wanasema kabisa huyu kama hayupo kwa Mungu zaidi atakuwa basi anashirikiana na ulimwengu wa kishetani.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna siri yoyote ya utabiri wako na nguvu za giza?
Unajua ndio mwanzo ule nilikuambia kwamba katika dunia hii hata kuna manabii wanaofanya makubwa, lakini wanaongeleka kwa majina tofauti kwamba wanafanya hivi kwa sababu ya hichi. Lakini ukiwa unafanya kitu kilicho sahihi na unaamini kile kitu unachokifanya ni sahihi, unapaswa kumsimama na yule Mungu wako ambaye unamwamini ndiye anayekupa uwezo ule. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu na imani yangu iko katika kiroho zaidi. Kwa mtu kufikiria kwamba nafanya kwa nguvu za giza, hiyo ni imani ya mtu. Sababu mtu Mungu anaweza kukupa uwezo mkubwa sana ambao ukiifanya mtu anajua kabisa hii ni nguvu ya giza, hiyo si nguvu ya Mungu. Wakati anajisahau kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya chochote kile. Kama Mungu ana uwezo wa kuhamisha mlima, Anashindwa nini kutoa nguvu kwa yoyote yule? Kila mwanadamu ana pawa yake na kila mwanadamu ana karama yake ndani yake. Kwa kila mtu Mungu kampa uwezo wake.
Yeah, okay.
Kwa mtu akitamka kwamba huyu anatumia nguvu za giza, unamwacha anaongea, kwa sababu kama ni giza anapaswa na yeye aombe ile giza aweze kutumia. Lakini kama ni Roho Mtakatifu, muombe Mungu ampe uwezo ule ya kiroho.
Yeah.
Na yeye aweze kutumia, na yeye aweze kutabiri. Umeelewa? Lakini mimi nahisi, mimi upande wangu natumia nguvu ya Roho Mtakatifu. Naamini katika Roho. Ndio.
Kwa hiyo wanaosema huenda wanajihusisha na masuala ya nguvu za giza,
Wacha tuwaongee.
waamini hivyo.
Waendelee kuamini. Kila mmoja aamini jinsi anavyoamini yeye. Unajua nyama inauzwa buchani na inanunuliwa na watu tofauti. Kuna wanaokaanga, kuna wanaochoma, kuna wanaobabua, kuna wengine wanakuambia iko hivi. Kwa hiyo kila mmoja unamwacha anaamini jinsi anavyo. Siwezi kukaa kuaminisha kila taifa. Kila mmoja. Yule atakayefuatilia ndiye atajua, huyu nilikuwa namfikiria hivi lakini hayuko hivi. Kwa bidii yangu ya kazi ya kufanya kazi ya Mungu kwa njia sahihi ndiyo itambadilisha yule mtu aniamini, ila si kwa maneno nitakayoongea. Ndio.
Sasa kwenye swala zima la utabiri, hapa katikati Marekani kulikuwa na uchaguzi wa urais na kwa bahati nzuri kwa wengine na mbaya kwa wengine pia, Donald Trump ambaye alikuwa ni rais kabla akapoteza rais kwa Joe Biden na amerudi tena kuwa rais wa Marekani kwa mara nyingine.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna baadhi ya video zilitrendi.
Ndio.
Kuna pasta mmoja Nigeria akasema kwamba kabla ya uchaguzi hujatangazwa rais, akasema rais wa Nigeria, rais wa Marekani atakuwa ni mwanamke.
Ndio.
Alisema mbele ya waumini wake, Marekani inaenda kutawaliwa na mwanamke.
Ndio. Ndio.
Lakini akasema mwanamke huyu akitawala nchi ya Marekani pamoja na dunia kiujumla itakuwa ni yenye kuangamia sana.
Ndio. Ndio.
Na watumishi wakapiga makofi na kufurahia. Baada ya masaa kadhaa rais anatangaza kwa Donald Trump ndio rais wa Marekani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ile mimi ikanipa mkanganyiko.
Ndio.
Yule ni mtu mkubwa na ana waumini kanisani wanamwamini anachokizungumza.
Ndio.
Amesema kwamba Marekani inaenda kutawaliwa na mwanamke, lakini baada ya masaa kadhaa Marekani anatawala Donald Trump.
Ndio. Ndio.
Kwako imekaaje?
Unajua hata Tanzania kuna mtu alitabiri kwamba Trump atashinda na alishinda. Unalijua hilo?
Kuna mtu alitabiri Trump Na ameshinda uchaguzi huu hapa.
Trump atashinda na alishinda. Unalitambua hilo?
Nani ulitabiri wewe?
Gwajima aliongea.
Aliongea Gwajima, okay.
Unajua mimi huwa katika posti huwa napenda kufuatilia mitume walioko Tanzania na walioko nje. Aliongea kabla ya uchaguzi kwamba Roho Mtakatifu inavyoniongoza, na nukuu jinsi alivyoongea, Roho Mtakatifu inavyoniongoza, Donald Trump atakuwa rais, atashinda uchaguzi.
Rais.
Na ni kweli alishinda uchaguzi. Katika utabiri iko hivi, ndio maana nimeongea mle kwamba kila mtu Mungu kampa uwezo wake na kila nabii ana uwezo wake. Ndio yeye alionyeshwa katika maono yake hivyo, lakini ikaja tofauti na jinsi alivyofikiria. Kwa yani hapa ina maana kwamba yeye kaonyeshwa, huwezi jua ni nani kamuonyesha, au fikra zake au ni ndoto, kwa sababu mara nyingi maono yanakuja kwa njia ya njonzi na roho inasema na wewe. Kwa kuna wengine ambao unaweza unajua kuna ndoto za fikra, unachokiwaza kile lazima ukiote, na kuna ile ndoto ya Roho Mtakatifu inayokuja kukuonyesha kitu fulani. Ndio maana kuna watu ambao wapo wakiota kitu lazima kitokee, lakini kuna watu pia wakiota kitu akiwi kile. Kwa sababu ya nini? Anawaza kile kitu kwamba kitakuwa. Kwa ile inajenga picha, inakuja kumjengea ndoto. Umeelewa?
Okay.
Ni sawa na mwanamke. Unajua mwanamke akikuombea kwamba ufanikiwe kitu fulani, unafanikiwa, ila yeye akijiombea afanikiwi, kwa sababu maombi anayoomba yanakuwa ni tofauti na jinsi anavyoomba, kwa sababu mwanamke anavyoomba akimaliza anaenda kujitazama kwenye kioo, kwa sababu kioo ni taswira nyingine. Kwa roho inapokuja kwa mtu inakuja kwa taswira nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo yeye taswira yake labda njonzi yake ilikuja katika fikra hiyo.
Yaani hapo kwenye kioo umesema mwanamke akienda kujitizama kwenye kioo, yaani baada ya maombi akijitizama kwenye kioo kuna
Unajua mwanamke ni kwa nini, hata hili swali tu ni dogo tu, wanawake wengi wanaomba na wanakesha, lakini maombi yao huwa hayatimii. Ni kwa sababu gani? Huwa mwanamke anataka, anamaliza kufanya ibada, anamaliza anaenda kujitazama kwenye kioo. Unajua kioo ni taswira nyingine, sababu kioo, ukitaka kujua kioo ni kibaya, pata mpenzi mpya, alafu kajitazame kwenye kioo, alafu mpigie simu, muongee masaa hata nusu saa, hata dakika 15. Haiwezi kupita wiki mtakosana, lazima mtaachana. Au mtu kaingia katika ndoa leo, akaingia katika kioo anajitazama, yaani cha kwanza yeye anakesha kwenye kioo anafanya nini? Lazima hii ndoa isiwe na amani, na utasikia fulani kaolewa juzi katoka, kwa sababu kioo kina taswira nyingine.
Nyingine.
Kwa mwanamke ana nafsi za kiroho ndani yake ambao yani niseme nafsi za kichawi ndani yao ambayo ina uwezo mkubwa kuliko mwanaume.
Nafsi za kichawi,
Yaani nafsi za kichawi, yani niseme roho za kichawi, yani za utawala zipo ndani yao kwa mwanamke.
za utawala kwa mwanamke, mwanaume hana hizo,
Mwanaume ni mara chache sana.
mara chache sana.
Wanawake wana nguvu kubwa sana kuliko mwanaume. Ndio maana mwanamke unajua ukitaka uyumbe katika maisha yako, uachane na mwanamke kwa kumuumiza. Yaani ajisikie vibaya ndani yake, alafu akae na kitu kile ndani yako, utayumba na utapambana sana kurekebisha na utojua umekosea wapi, kwa sababu mwanamke ana kitu ndani yake ambayo inaishi. Umenielewa? Kwa sababu mwanamke alikuwa mtu wa kwanza kushawishiwa na nyoka. Mwanamke huyu huyu hata akiwa katika siku anakuwa hawezi kuingia hata katika hekalu, si ndio? Ni kwa nini? Mwanamke ana uwezo mkubwa ndani yake. Ndio maana huwa anapendaga kushauri vijana kwamba unapokuwa na wanawake wengi unajitia janaba ndani yako. Unapotulia na mwanamke mmoja lazima mambo yako yaende. Kwa sababu gani? Wanawake wana vitu vingi sana ndani ya mwili wao.
Ikiwemo nafsi ya kichawi. Yaani hiyo isisaulike, wana vitu vingi sana ikiwemo nafsi ya kichawi.
Yeah.
Sawa, nafsi ya kichawi pia kwa mwanamke ipo.
Ipo yani, kwa sababu mwanamke akinung'unika huwezi ukafaulu. Ndio maana huwa mwanaume ukiwa ndani ya ndoa jitahidi sana kupata maombi ya mwanamke kwamba mke wangu naenda kazini salama. I swear huwezi ukavuka jioni nzima bila kufanikiwa chochote.
Lazima chochote ufanikiwe.
Ehe, mwanamke akikukunjia lazima usifaulu. Umenielewa? Kwa mwanamke ana kitu ndani yake ambacho wao ndio hawajui kukitumia. Mwanamke yoyote yule ambaye anaendekeza hasira mara kwa mara ni ngumu sana kuwa na mafanikio, kwa sababu wana roho ambazo zina uwezo wa kujenga kitu. Na nyumba zenye kelele nyingi huwa unakuta hata maendeleo yanashuka, kwa sababu mwanamke ana kitu ambacho kina power kubwa sana kuliko mwanaume.
Kwa hiyo wanawake wana nguvu lakini hawajui jinsi ya kuzitumia.
Hawajui ni jinsi gani watakavyozitumia.
Hawazitumii positive, wanatumia negative. Yani
Laiti wangekuwa wanajua jinsi gani wanavyo. Kwa nini wale wadada ambao wanauza mili yao unakuta wanapata mafanikio makubwa sana kuliko mtu anayekesha, anasali, anaabudu kila wakati, hawezi kufanya kitu bila kusali, lakini mambo yake hayaendi, madeni kila siku.
unauza miili, eh?
Ni kwa sababu gani? Mwanamke yule ambaye anauza mwili wake amezingatia taswira yake, hajaweka taswira kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu, Biblia inasema kwamba ni heri kuwa wa moto au wa baridi kuliko kuwa vuguvugu. Mwanamke anapokuwa katika maombi huwa anakuwa na maombi mengi kuliko kuwa na ombi moja. Umeelewa?
Maombi yanakuwa ni mengi kuliko moja.
Kuliko moja. Kwa mwanamke anaweza kaa yuko kwenye maombi, yani anasali, amefunga hata siku tatu anasali, alafu message ikaingia kwamba nimeona mmeo yuko guest sehemu fulani. Unajua anakata hata maombi, yani ana uwezo hata kukatisha maombi. Yani anaweza akasahau kwamba alikuwa
Lakini mtumishi, hii mbona hata kwa wanaume ipo, yani mtu uwe kwenye maombi alafu Uambie bwana mtu fulani au mpenzi wako yuko sehemu fulani.
Wanawake wana wivu kutuzidi.
Kwa hiyo mwanaume unaweza ukastahamili hicho kitu ukakiacha, ila
Wanawake, mwanamke hawezi kukaa, yani mwanamke akuone pale na mwanamke mwingine alafu avumilie aweke hapa. Mwanaume unaweza ukafika na ukamsalimia na ukaondoka. Mwanamke hawezi hiyo. Wana wivu sana kutuzidi.
Kwa mjadala wa mwanamke hapo tufunge kwamba kioo hakifai.
Kioo, mwanamke anapotaka kwenda katika ibada si vyema kukitumia kioo. Ni vyema kama anaitumia kioo aisafishe na maji ya baraka. Kama ni Muislamu asafishe na maji ya Zamzam kwanza ndio aende katika ibada. Sababu kioo ni nafsi zinazoishi.
Nafsi.
Umeelewa? Ni roho inayoishi. Wenzetu anapoenda katika ibada huwezi kumkuta ananawa kwanza, anajifuta kwenye kioo. Anachokiangalia kwanza ni heri yani aitakase, aifute kioo kwanza. Unajua roho ni nini? Kuna roho aina tatu, si ndio? Kuna roho chafu, kuna roho takatifu na kuna roho ambazo zinatuongoza sisi, si ndio? Ambazo ni nafsi kuu ngapi? Tatu.
Tatu.
Kwa kioo, nafsi inaweza ikaishi kwa kioo bila wewe kutambua. Ni kwa nini? Unajua mchawi anaweza akawa nyuma yako hivi na ukigeuka usimuone, lakini ukiwa kwenye kioo unamuona.
Unamwona. Okay.
Kwa unahisi kwamba kioo kina nguvu gani?
Na kuna uwezekano wa taswira yako ikawa inafanya kitu tofauti na unachokifanya kwenye kioo.
Inawezekana. Ukitaka kujua hilo fanya saa 7 usiku. Unaweza ukafanya hivi. Kama ukitaka kujua kioo ni kibaya, shika Biblia saa 7 usiku. Shika hivi afu chezesha kichwa, ikicheza ujue mtafute.
Yaani
Yaani ukifanya hivi kioo, yani taswira yako inabaki pale pale.
ukishika Biblia alafu ukatizama kioo,
Utazame kioo saa 7 usiku. Chukua kioo, kaa kwenye kioo, alafu shika Biblia, alafu jiangalie, fanya hivi. Haitocheza.
Manake nafsi ambayo ipo kwenye taswira ya kioo haiwezi kufanya hicho kitendo kwa sababu umeshika.
Ndio. Bible. Sababu kioo kina nguvu kubwa sana. Unajua kioo ina uwezo wa kuvunja ndoa na ikajenga ndoa. Kioo kinaweza, mwanamke ana uwezo wa kutumia kioo, we mwanaume usishiriki tendo la ndoa aina yoyote na mwanamke aina yoyote kwa kutumia kioo. Kwa hiyo ndio ujue kwamba kioo kina nguvu gani. Kioo kinaweza sababisha mwanamke akwambie na hata kadi ya benki na kila kitu ukamkabidhi yeye bila kujitambua kwa kutumia kioo. Kwa hiyo kioo kina nguvu kubwa kuliko kitu chochote kile jinsi unavyofikiria. Sio lazima mwanamke aende kwa mganga, ana dawa na ana nguvu ndani kioo kuliko kwenda kwa mganga. Kwa hiyo kioo kina taswira. Kioo kina uwezo wa kumuonyesha mwanamke au mwanaume kutambua kwamba mwanamke wake anamchiti au amchiti. Kioo. Kwa kioo kina nguvu kubwa kuliko. Ndio maana ukienda kwa wenzetu wengine unakuta kioo ndio unaona mtu anayekusumbua na anayefanya matatizo kuhusu wewe. Kioo kina nguvu kubwa sana ndugu yangu.
Basi huenda watu wanagombana kila siku, hawajui shida ni nini, kumbe kioo kina shida kubwa sana.
Ndio. Sana, maana kioo kinaongoza sana kwa kuingiza jini mahaba kwa mwanamke. Ndio maana unakuta wanawake wengi wanakuwa wanapata dalili za ujauzito, alafu anahisi dalili zote lakini si mjamzito. Anakuwa leo na mwanaume huyu, kesho na mwanaume huyu, kesho kutwa na mwanaume huyu kwa sababu ya kioo, lakini watu hawajui. Kioo kinaweza kumtoa kwenye ile shida, na kioo kinaweza kumrudisha kwenye ile shida, na kioo kinaweza kumweka sawa. Sema watu wanavyosikia naongelea kwenye kioo wanachukulia kawaida. Kioo ni kitu kizito sana.
Basi mimi moja kati ya watu ambao wataanza kuwa makini sana na kioo kwanza, kwa sababu mimi nikiamka asubuhi ni kioo, mchana kioo, usiku kioo, yaani hata nikitaka kwenda kulala lazima nijiangalie kwenye kioo.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo umenipa hiyo funzo sasa, inabidi niwe makini sasa na kioo, hata kwa mtazamaji naye naamini atakuwa makini sana.